Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wa la yafna alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wa la yuqna alwahidu alladhi huwa Allahu bikulli ma'na العدل الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى أما بعد. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkirama fil alami, wale wote mnaotufuatilia katika ulimwengu kwa ujumla. Leo ni moja katika siku tukufu ambayo Allah ametuwezesha tukakutana katika kikao hichi, kikao cha kheri, kikao cha neema na kikao ambacho kinafuatiliwa na nchi mbalimbali za kidunia, ambapo chaneli yetu ya New Nuru Cinema inafika. Wewe unasubiri nini kwa yule ambaye ataona mara ya kwanza kubonyeza kitufe chekundu akaweza kupata mada zetu, akapata dua zetu, akapata kupata uchambuzi juu ya mitihani mbalimbali ambayo inamkabili, hasa mitihani ya mashetani au dua mbalimbali ambazo tutakuwa tunavionesha au visomo mbalimbali ambavyo tutakuwa tunavitoa kwa ajili ya watu wenye matatizo mbalimbali. Cha muhimu tu ni kusubscribe channel yetu, alafu uwe ni miongoni mwa watu ambao wataweza kufanikiwa kuweza kuyaona haya ambayo mimi na leo nimebahatika kuyaona. Watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana wenye dini nyingine katika dunia, leo tupo katika ndoto, na ndoto yangu ninakwenda kuielezea au kuitafsiri kwamba kijana mwanamme au mwanamke au mzee, unapoota ndoto hizi basi usidhidharau, haraka zifuatilie, kwa sababu zina utajiri wa mali na zina utajiri wa maisha na zina utajiri wa mafanikio katika maisha yako, hafla ambayo utakayoyapata utakapoota ndoto hizi, ukapata mtu akakufanyia yale ambayo yamekuwa sahihi katika kuyaota, au hata kama unaota ndoto hizi, kijana mwanamme au kijana mwanamke au mzee mwanamme, mzee wa kike, mzee wa kiume, basi wallahi alazim, jitahidi sana katika ibada zako, jitahidi sana katika kheri ambazo unazozifanya labda au maisha yako, huenda kuna kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia, lakini ni ndoto za aina gani? Kwa hiyo nisikilize ili mradi uweze kujua biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwanza, hizi ni ndoto ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia mja wake. Wallahu ta'ala fi manamihi wa ru'yatin radiyan, ni ndoto ambazo Mwenyezi Mungu anamletea mja wake ambaye amemridhia. Yani wewe ukiona katika ndoto hizi kuna mambo mazuri yanajitokeza katika ujana wako au katika uzee wako, basi ni radhiyan, Allah ameridhia kwamba wewe wote. Dallat ala radhi Allahu ta'ala, zinakuonesha ndoto hizi kwamba Mwenyezi Mungu amekuridhia wewe. Kama anna sakhtari mandhari, lakini lazima ujue sakhtari mandhari, kuweza kujua kuyafanya yale ambayo Allah amekuletea katika ile ndoto yako. Bisakhtatin ta'ala faman raa abisan min ghairi sabab, lakini mtu anapoona ndani ya ndoto ameletewa mali, ameletewa vifurushi vya dhahabu, ameletewa madola bighairi sabab, hajafanya kazi yoyote, amekaa tu na ni maskini, lakini ameletewa ile mali, mapesa, vitu vya aina mbalimbali. Sahibu ruya, huyu tunamwita al-abusatu, ni ru'yatul abusa, ni mtu ambaye wa mafanikio. Yani kuna vijana wadogo sana, wengine watu wazima, wengine wazee, lakini mtu anaota ndoto za mafanikio tu, anaota amekuwa star, anaota amekuwa na mali, ameota amekuwa tajiri, ameota amemiliki. Wacha hivi vigari vidogo vidogo, kuna watu wanaota wanamiliki magari makubwa na ya thamani, lakini yupo katika ndoto. Subhanallah, al-abusatu fama mustabshira, huyu anatakiwa mustabshira, apewe bishara, yani atafute mtaalamu wa haya mambo ya ndoto, mustabshira, Ampe bishara nzuri. Fa in yasabahu khairun, ikiwa kuna kheri katika ile ndoto aliyoiota. Kwa mfano labda wewe kijana umelala, au mwanamke, mwanamme au mzee, umeota labda umepata nyumba ina ghorofa mbili au nyumba ina ghorofa tatu, na ile ndoto inajirudia rudia kila siku, ukikaa inajirudia rudia, unaota utajiri tu, unaota utajiri tu. Lakini de utajiri wako ambaye umeota umekwenda kwa mustabshira, yule mbashiri wa ndoto. Wengi tukiota tunakwenda kwa waganga, tunakwenda kwa wataalamu wa kishirikina, tunakwenda kwa watu ambao hawajui elimu ya ndoto, tunakwenda kwa watu, nimeota sifanye nini, anakuambia lete 100,000, lete 200,000 tukufanyie uganga, wewe una hichi una hichi, kumbe hajui. Lakini kumbe haya mambo maulama, mashehe, watu wa zamani wenye, hii ni elimu ya zamani, mimi naitoa nairudisha tena, labda kuna watu wameidharau na kuiacha elimu ya ndoto. Kwa hiyo wanaweza kuita mustabshira, kumpa bishara huyu kijana akaweza kupata mali au kupata utajiri au kupata nyumba ambayo umeiota au kupata kitu chochote ambacho kile kwa sababu ni mustabshira, ni ndoto katika utajiri. Fa in sabatuhum khaira, ili aweze kufikwa na kheri. Kuna kheri ambayo unaweza kukufika katika aina mbalimbali, fi duniyahu, katika dunia yako, wa dinihu, na katika dini yako, wa rafaa wa hasabaha min salhi lhali biqadar. Lakini ajue kwamba kile anachokiota, unajua kuna watu wengi wakiota ndani ya ndoto huwa hawaamini kwamba kweli kinaweza kikatokea. Mtu anasema mimi kweli ninaweza kuajiriwa nikawa waziri, mimi kweli naweza kuajiriwa nikawa profesa, mimi kweli naweza kuajiriwa nikawa nina mali, mimi kweli naweza. Lakini anakuwa ile kwa ule ujana wake, kwa ule uzee wake na ule umaskini wake, anakuwa hajui, anaona haliwezekani. Lakini shekhe anasema biqadar, hiyo ni kudura ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amekuletea ndani ya ndoto, na ikiwa Allah amekukadiria umeota hiyo, kwa sababu ni ndoto nzuri, basi biqadari itakuja kuwa kudura bihi. Fa iraha anna Allah ta'ala ja'alahu sultana. Allahu akbar, ja'alahu sultana, Mwenyezi Mungu atakujalia wewe utapata, utakuwa sultani, utakuwa ni mtu mwenye heshima. Yani mtu ambaye akiota ndoto nzuri kama hizi za utajiri, za mali, anakuwa ni mtu ambaye mtu wa heshima. Fil ardhi, katika ardhi utapata heshima. Kwa nini usiwe na heshima na wewe unaota umekuwa star? Kwa nini usiwe na heshima na wewe unaota umepata mavuno? Kuna watu wote wamepata mavuno mengi katika mashamba yao, lakini asubuhi wanakwenda katika mavuno, wanapata mavuno kwa sababu Allah amemletea ile ndoto kwamba utafanikiwa. Kuna watu wameota wamesafiri, wamekwenda nchi mbalimbali katika dunia, na kweli leo wamesafiri, lakini je, walivyosafiri mafanikio wamepata au hawajapata? Ina maana tayari hapa lazima apatikane huyo mustabshira al-abir, mbashiri wa ile ndoto, amwekee sawa. Na ndio maana nikasema watu wanitafute kupitia namba yangu ya WhatsApp, waje wanambie tatizo nini, wameota muda gani, wameota wanaota nini. Mtu unaota utajiri, unaota mali, unaota pesa, unaota magari, unaota umekuwa saa, lazima ndoto yako itimie, lazima upate mustabshira. Kuna kitu kinaitwa bishara. Nipo Tanzania hii, nipigie namba yangu, unaweza kuja ofisini kwangu Vikindu. Lakini kwamba wewe unaishi katika nchi mbalimbali ya kidunia huko, unaweza kunitafuta kwa njia ya WhatsApp ukaniambia Sheikh, nimekuona na mimi malengo hayatimii, lakini ndani ya ndoto malengo yangu yametimia. Ningekuwa kama malengo yangu ya ndoto yanatimia, basi mimi nishakuwa mtu wa aina nyingine. Yanalu sultana, huyu ni mtu bora. In kana ahlan liwilayati au wilaya yaqaa dhalika yuhliku fiha safaq addimaa, basi mtu kama huyu atakuwa ni mtu wa kuheshimika kutoka eneo lingine kwenda eneo lingine. Na hata mtu ambaye anaota ndoto nzuri anapohama kwenda katika maeneo mbalimbali huwa ni mtu wa kuheshimika, anaheshimika na watu kwa sababu ya kile ambacho anakiota katika ile ndoto. Innahu qasatan sara ila muluki kabirun wa malin kasira, mtu huyu anaweza kumiliki mali nyingi na kumiliki pesa nyingi. Yani wewe ukiota mambo ndoto nzuri hizi unaweza kumiliki pesa nyingi na mali nyingi. Inna sultana utbatan biqalami, huo ufalme unaamrishwa au ufalme wa ndoto unaamrishwa kwa maneno ya kutamka. Sasa utajiuliza we, shekhe anasema kuna maneno ambayo mtu akiota mali atamkisha maneno, lakini mimi nimekwenda kwa mganga, nimemwadisia, kanipa dawa kitu gani, nimekwenda kwa shekhe nisomea haya maneno, vipi ndoto yangu ilitimie? Hizi ni elimu, nakwambia ndugu yangu, hizi ni elimu pana sana, zinahitaji mtu ambaye anajua mambo haya, na ndio maana nikasema, ndio maana mimi nipo hapa nitafute biidhnillahi tabaraka wa taala. Al-adil bikalami wa hukmatan fahuwa dhufratun bihajatihi, mtu huyu mara nyingi mwenye kuota vitu vizuri vizuri, haja zake nyingi zitakaa sawa. Inda ila sayari Au fi udhbatin wa yara alayhi wa in hariba dafa'at lahu sultan, hataweza kuanguka katika maisha yake, ingawa anaota anajiona sawa, yupo dhalili, anajiona yeye ni maskini, anajiona hana mali, analala katika nyumba ikija mvua anaroa, anaishi maisha ya dhiki, watu wanamtukana, watu wanamdhalilisha, lakini usiku maskini ya Mungu anaota ndoto nzuri tu zinamjia katika uhai wake wa maisha. Sawa, maa sultani, ndoto bora za usultani. Fa innahu yasbiru sharafan, asubirie cheo cha Mungu kinakuja. Yani mimi nakwambia umaskini wako vumilia, asbir sarafan, cheo cha Mungu kinakuja. Wa biqadari ma aksal wa harban, hawa waliokuwa na kucheka basi mali zako zitakuwa kubwa mno na kudura yako itakuwa njema. Wa mukashafati biqadari muballi'u at-ta'am, na hao wanaokucheka lazima waje wakuombe chakula katika siku zijazo. Subhanallah. Kwa hiyo usipate shaka katika ndoto zako ambazo unazoziota kwamba wewe ni tajiri na wewe ni maskini. Biqadari, watakuomba kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha la dar sultani, na wewe utaingia katika nyumba za watu wale mabwana. Utaenda kwa waziri wewe, utakwenda kwa baharesa, utakwenda kwa wale watu wenye vitu, wenye mali mbalimbali, utaingia wewe. Yatawalla umuru naskhatan, umri wako hautoishia kuwa na dhiki katika uhai wako wa maisha. Subhanallah, mambo haya makubwa sana wallahi inaeleza katika dunia, watu wayatizame, watu wayaangalie, watu watafute watu wa kuwapa bishara. Ukiota wewe, ukiamka asubuhi, kuna jambo ambalo umeliliota umeona haulielewi, njoo katika njia ya WhatsApp niambie, shekhe bana, nimeota kadha, nitakupa taratibu jinsi gani ndoto zinaweza tukazijibu ndoto kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaillu lahu fihinna ikhtalafat ila babi dhafran, lakini vile vile milango yako pengine una milango ambayo umeletewa katika ile ndoto inatakiwa ifunguliwe. Na ndio maana nikasema kwamba mtu labda ameota amepata reali ya Omani, amepata Tanzania shilingi, amepata Kenya shilingi, amepata dola, amepata paundi, amepata sijui pesa yoyote duniani, lakini kumbe kuna ughluqul bab, kumbe amefungwa. Kuna mtu analetewa pesa usingizini hasa, lakini kumbe amefungwa, akiamka asubuhi hadhipati. Babun, milango yake imefungwa. Hasatan ma dakhala lam yakun yu'tabahu haram wayadkhulu fiha maqazin wala idhali biqadar tilka alasaba. Kwa hiyo kuna watu labda wamemwekea zile utba na vifungo, sawa? Na vifungo mtu si lazima labda akufunge katika njia kwamba wewe usiajiriwe, Anakufunga uzazi, sawa? Anakufunga kutumia majini, anafunga kwa uadui wa watu kukutengenezea ubaya katika hali yako ya maisha, unakuwa hujielewi, maisha yako yanakuwa ya dhiki kubwa sana. Ukiangalia maisha hayaendi kwa sababu umefungwa katika mambo mbalimbali. Wa fi sultani, katika huu usultani wako, biqadarin, kuna kudura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa ma shaharatan wa ni'matan, wewe ni mtu wa kupata neema. Yani mtu huyu, kijana huyu au mzee, akiota ndoto hizi ni mtu wa kupata nini? Neema. Neema nyingi zitakujia katika uhai wako wa maisha. Kuna neema ya uzazi, kuna neema ya kuajiriwa, kuna neema ya kuwa star, kuna neema ya kufanikiwa katika hali ya maisha. Je, jiulize mtu huyu wa aina gani au ndoto za aina gani? Ndo ninakuja kuzitoa sasa hizo ndoto moja baada ya moja, uangalie katika ndoto hizi mimi shekhe naota au sioti. Ndoto ya kwanza atakayokuwa anaota mtu huyu kijana au mzee, wa fil manami ma tahdhini razqun muinu illa min kulli kaida wazni. Anaweza akalala usiku mtu huyu akatembea sehemu, akifika sehemu akakuta pesa. Nisikize vizuri, mtu huyu au kijana huyu akiota usiku anatembea sehemu anakuta pesa, anaiokota ile pesa. Baada ya kuiokota ile pesa anaichukua, au bisifati yatasarrafu biha dai ilayhi rabi'un, lakini ile pesa baada ya kuiokota tu akaikuta imebadilika rangi, yani rangi yake imechange, imekuwa rangi nyingine. Yani unaweza kuona usiku umetembea hivi, lakini unakuta pesa ile ina rangi nyingine. Au kijana wewe mzee, basi jua ndugu yangu, wewe una utajiri mkubwa na una mali kubwa ambazo zipo na hii ndoto ijirudie rudie, yani uwe unaota lakini kwa kujirudia rudia. Kila ukilala wewe siku mbili tatu unaota pesa, umekaa siku mbili tatu unaota pesa, na maana ile ndoto inajirudia rudia katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ujue kwamba aliyaqadhatu lianna salami Bidhabibu bihadhihi alashya, kwamba ile pesa ambayo wewe umeokota, anna salami, utasalimika na hii pesa utaweza kuipata katika njia ambayo itakayokuwa ya sahal, ya salama kabisa. Lakini njia gani? Ndio maana nikasema unifate. Lakini ndoto ya pili atakayokuwa anaota, Ibn Sirin anasema wasalami aljabashi rajulun rafi'un manafiku suudi ila iqamati baina alqawlihi ta'ala salman man fi samai fatatihim bihaibatin wa qila anna as-suud fi isti'amatu biqawlihim huwa dalilu safar. Jambo lingine la pili, anaweza mtu huyu akalala usiku akaona dalilu safar, kwamba ametoka pale amekwenda katika nchi nyingine au amekwenda katika maeneo mengine, nchi anayokaa ameondoka usiku, amekwenda anaota labda amesafiri amekwenda nchi nyingine ya mbali, yani nchi ya ndege ya kuruka kabisa, yani amekwenda labda amekwenda London kwa mfano, au amekwenda Qatar au amekwenda Kenya, anaona sakaenda nchi ile na akafika kule akapokewa vizuri akafanya kazi, alafu usingizini hafla akamka asubuhi akajikuta yupo Tandale kwa Mtogole au akajikuta yupo Manzese. Basi hii ndoto ina maana pana sana na ina maana kubwa sana. Anasema Ibn Sirin, min al-abasi ar-ru'ya fi al-manami tadhkuru wa ta'abin, ile tabu anayoipata usingizini kwenda maeneo tofauti si kama ni tabu ambayo aitizame tu, ile si tabu, ni moja katika safarun, safari yake. Rubbama ta'alayhi bisalami al-umur, katika maisha yake kuna salama na kuna umuru salama, yale mambo ambayo yatamsababishia aweze kupata mali na kupata fedha. Yani wewe ukiota unasafiri safiri sana nchi, mara leo uko nchi hii, mara leo uko nchi hii, mara leo unafanya kazi nchi hii, yani unaota unasafiri sana, basi jua wewe utapata salama kubwa katika uhai wako wa maisha, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi alazim, anasema Ibn Sirin, qadari za Mungu zitakuja katika uhai ambao upo katika aina mbalimbali. Lakini jambo la tatu ambalo atakalokuwa anaota mtu huyu, salmi suudi, sawa, mabtu'atun ala anamati saqati wassalami ila safalaini wa istibaraka al-akhbara min al-akhyari wa nu'ulukaha min al-muluki al-alam wal-fidda. Mtu kama huyu anaweza akaota usiku amevishwa fedha au amevishwa lulu au amevishwa dhahabu ndani ya mwili wake. Unaweza kuota kijana, mzee au mtu mzima usiku umevishwa lulu, umevishwa fedha au umevishwa nguo za hariri. Kama mwanamke umevishwa shela nzuri, alafu unang'ara, manake wanasema vijana umeshaini vizuri katika ile ndoto yako. Yani mtu anaweza kuona amevishwa vitu vya dhahabu, yani bora tuseme Kiswahili cha kawaida, amevishwa vitu vya thamani, amevishwa dhahabu, amevishwa lulu, amevishwa mali katika usingizi wake. Basi as-suudi yadullu ala ribatan, yadullu ala istakbaraku al-akhyari. Huyu ni mtu ambaye bora katika uhai wake wa maisha lazima apate mali nyingi sana za ardhini. Yani kuna mali za ardhini, mazahabu haya, mafedha. Kuna mtu mmoja yupo katika michimbo ya dhahabu, anaambia mimi naota sana, nachimba hizi dhahabu nazipata, lakini na mimi niko migodini, lakini kwa nini sizipati? Nikamwambia ndio, huwezi kuzipata kwa sababu wewe unaota sana, unachimba dhahabu, unaota sana hivyo, lakini hujui kwamba mtu anayeota sana basi vitu vikijirudia lazima aweze kufanyiwa alghas, kama nilivyosema, anakoshwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiota umevishwa dhahabu, umevishwa vitu vya thamani, mali, umevishwa nguo zinang'ara, basi ujue kwamba kuna kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa katika uhai wako wa maisha. Lakini jambo la nne, asema yadullu ru'ya fil manami ala almulku liman yatahallaqa bilqada'i wal hakam. Anaweza kuona mtu ndani ya ndoto amekuwa qada'i alhakam, amekuwa ni mtu wa kuheshimiwa. Yani katika ndoto unaweza kuona wewe umevaa suti, wewe unaongoza watu na wewe ndio unagawa mapesa. Au umeota usingizini kwamba kuna watu labda wamekuja wa aina mbalimbali, watu wale wana mapesa na wewe ndio bosi uko pale kwa, lakini wewe ni maskini, lakini na wewe ndio uko pale katika ule msafara na wewe unashiriki, una hali mbalimbali. Kwa hiyo subhanallah, ndoto hii itakujalia salama kabisa, na ifatilie na mtafute mtu akushughulikie. Maana wewe unatakiwa kushughulikiwa. Watu wengi wanaota ndoto hizi lakini hawajashughulikiwa. Kwa hiyo lazima ushughulikiwe, tumuombe Allah usafishwe, uweke sawa, ili mradi uonekane mitihani ambayo ipo. Lakini la mwisho namalizia kwamba mtu huyu anasema jambo la mwisho, yadullu ala zaitun wash'ari walmatrumatu amtar nafi'an. Anaweza kuota mtu kama huyu usiku imenyesha mvua kubwa, Yani mtu ambaye akiota ndoto hizi kwamba atafanikiwa, anaweza kuota mvua kubwa imenyesha, lakini baada ya mvua kunyesha ile nyumba nyingi zikapata gharka, yani kama mafuriko, lakini nyumba yake ikawa ikasalimika. Yani watu wanaota sana, mtu anaambia shekhe, mimi nimeota mafuriko au nimeota vita, mimi nimesalimika. Nimeota hii lakini mimi nimesalimika. Basi ajue kwamba kule kusalimika kwake ni salama, lakini vile vile kuna kheri, kuna qada'il hawaij, kuna haja nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia ataweza kufanikiwa katika ile ndoto ambayo ameiomba. Na mara nyingi watu ambao wanaota ndoto hizi mimi huwa ninawaambia wachukue maji. Chukueni maji, sawa. Baada ya kuchukua maji yale yasomee baadhi ayat, kuna baadhi ya aya zile kama zile aya 7 za kuomba riksi, alafu unakogea maji yale, alafu vile vile unaweza, kuna dua ile ghayatul amr inaitwa ghayatul amri, ni dua ambayo ni nzuri sana katika kumfanyia mtu kama huyo ambaye anahitaji, anaota mahitaji lakini mahitaji hayapati. Ghayatul amri, laisa lahu ila al-ardhi al-aada qadran ala mali, kumkadiria kumuomba Allah ampe mali mtu huyu, anaombewa dua, anaikwa kitako sawa, au jina lake linachukuliwa kama yuko mbali, anaombewa dua, anafanyiwa dua za aina mbalimbali. Wal faqratu ala ma ta'zini al-abwab al-khairati, na kumfungulia milango ya khairi ambayo ameiota katika njia mbalimbali. Abwaba alaihim, milango ambayo inamjia. Wa in kanat as-sahami takhzini min asabatuhu, na ikiwa yale mambo yamekuja katika ndoto yamekuwa makubwa, yanamhuzunisha kila siku na anasikitika tu, kwa nini mimi naota tajiri lakini sina mali, mimi ni maskini. Yuliku bika daini ala kulli man asabata samia, kwa hiyo kila madeni atalipa, kila aliyemkopa atamlipa na kila kitu chake kitafunguka. Wasayidi halaka sultani ila mahasidu, na ule usultani wake utaweza kufunguliwa. Ndo kama tunavyosema ile, anaweza akasomewa zile aya fafatahna abwaba samai bima'in munhamir. Hii wallahi, hii aya katika Suratul Qamar, hii aya wewe ambaye unataka utajiri isome sana. Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, ikafunguliwa milango ya mbingu kwa maji, yani isome sana, irudie sana, na wallahi alazim Mwenyezi Mungu atakuonesha ile mali inakuja katika njia mbalimbali. Kwa hiyo kijana, mzee, wewe ambaye unafuatilia katika channel yetu ya New Nuru Cinema, unaota ndoto hizi, basi wallahi alazim ni ndoto ambazo zinaweza kutimizwa katika hali ambayo unaota. Cha muhimu tu una mtu sawa atakusaidia, lakini unahitaji kusaidiwa, utafika ofisini kwetu hapa Vikindu. Lakini vile kwa yule ambaye yupo katika nje ya nchi anaweza kutafuta kwa namba yetu ya WhatsApp, tukamwombea dua, tukamfanyia visomo vya aina mbalimbali. Lakini vile vile kwamba ajue kwamba malun wal ghuyunun fi ma lahu na'wa au arzaqin ataya, kwamba mali zinaweza kuja katika njia ya kawaida baada ya kuziota usiku, lakini sharti kwamba kuna mambo uweze kuyafata. Mambo gani? Mambo ya kuyafata ni kuelekezwa katika ibada na mustabshira, kupewa bishara, lakini vile vile ni kufunguliwa katika lile ambalo unataka kulifanya au lile ambalo linakujia ndani ya ndoto, kwa uwezo wako, kwa mali zako, kwa biashara yako, kwa huo ustaa wako, kwa kile ambacho unachokifanya kinafungukaje biidhnillahi tabaraka wa taala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba